Ulimwengu wa roho kinachofanya kazi ni mamlaka, sio bla bla. Unaweza kuwa ni mwimbaji wa gospel mzuri sana, lakini kama rohoni you are too small, wewe ni mwepesi, una mamlaka yoyote, utapepetwa. Utachunguza vizuri. Kama Bwana Yesu kwenye ulimwengu wa roho asingekuwa na mamlaka, shetani angemchezesha kindumbwendumbwe Bwana Yesu. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 anza mstari wa kwanza.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu.
Jambo la kwanza, Yesu hakuwa bubu, Yesu hakuwa ovyo ovyo, alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Yani amejaa Roho. Sio kwamba eti amejifunika kwa roho, amejaa. Yani kujaa maana yake ni mpaka unamiminika. Ehe, endelea.
Alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Hapo Yesu akiwa nyikani, na watu wa Mungu, watu wako waambie hawa wasikilize hizi kodi kwamba Yesu nyikani aongozwi na mapepo, anaongozwa na Roho Mtakatifu.
Akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu.
Yesu ajaja kujaribiwa na pepo la ububu. Yesu ajaja kujaribiwa na jini mahaba. Alikuja kujaribiwa na Ibilisi mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa nini Ibilisi mwenyewe? Kwa sababu lenki yake ni ya juu sana.
Level.
Shetani anaweza sihangaike na wewe. Wakati mwingine unasema jamani shetani kanipitia. Inawezekana hata sio shetani, ni kajini mahaba tukamekuchemsha. Yaani tunamsingizaga sana yule bwana kwa sababu najua ni muovu, kila kitu anatupiwa yeye. Yaani wewe acha kabisa, shetani mbaya sana. Amenipitia shetani. Yaani sio shetani, ni kapepo tukalikupuliza kakakuweza.
Na ukatetemeka.
Kwa sababu shetani sio mchezo. Ukitaka kuona mfano wa mtu aliyeguswa na shetani, mcheki Ayubu. Ina flow. Ayubu ndio mfano tosha wa mtu aliyepigwa na shetani. Ndio maana nikisoma andiko mimi kitabu cha Ayubu, huwa nashangaa sana. Man of God, Mwalimu Joso. Ayubu amepata matatizo makubwa sana. Kwa sababu shetani ameruhusiwa na Mungu kabisa. Ayubu tunamsoma tu kwenye maandiko haya. Kama ungeishi naye wewe ungemkataa. Ayubu huyu, nasema sio Ayubu sura ya 3. Tunamsoma tu kwenye maandiko, ndio maana tunamchukulia rahisi. Ayubu alipita pazito, sio mchezo. Majaribu ya Ayubu ungepewa wewe kwa ulivyo hivi, ushaacha wokovu. Yaani ushaacha.
Na wengi walishakimbia.
Wengi walishakimbia. Hata mimi shida za Ayubu zile unitwishe mimi cha kujifia nini?
madogo dogo
Ndio maana Mungu anajua hawezi kuruhusu mimi nikajaribiwa kama Ayubu. Biblia inasema wazi, kila mtu atajaribiwa sawa sawa na nini? Na uwezo wake.